Kusema kwa hali tuliyofikia katika mazingira ambayo haya tulionayo, ni vyema tu kwamba bingwa akatangazwa Simba Sports Club, kwa sababu tofauti ya pointi ni kubwa sana. Utopolo tuwaache waendelee na shughuli zao, mwaka kesho watakuja wajipange vizuri. Lakini jambo jingine katika hili, tunafahamu kuna wawakilishi katika mashindano ya shirikisho, na ndio alikuwa anaongea Mheshimiwa Juma Nkamia. Mimi ninashauri kwa sababu mashindano haya kwa ngazi ya robo finali, Mheshimiwa Spika, na naomba dakika moja nimalizie. Na hizi ni timu 8 zinazoshiriki katika hii hatua hii, na Simba wanaweza kuitoa tu ili kurahisishia, kwa sababu ishachukua ubingwa huku. Wanaweza kucheza in isolation, wakajifungia wakawa quarantined, ama yule mshindi wa pili kama alivyosema Mheshimiwa Juma Nkamia na waheshimiwa wengine, Azam atuwakilishe.
Lakini leo tuna tatizo la ugonjwa wa korona. Ligi zote karibu duniani zimesimama, na hapa kwetu pia ligi imesimama. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali iko hapa na una nafasi nzuri sana ya kutusaidia, ipo haja pengine tukiona hii hali inazidi kuwa mbaya, mwezi wa 8 zinaanza Club Championship za Afrika, kama hali itatulia, ligi ilipofikia pagumu, ikiwezekana timu inayoongoza ligi ipewe ubingwa, alafu timu inayoshika nafasi ya pili ikashiriki English, ikashiriki FA. Najua wengi mtakasirika, lakini ndio ukweli kwamba Azam wale wanashika nafasi ya pili kwenye ligi wakashiriki kombe la shirikisho, alafu Simba akashiriki klabu bingwa Afrika, alafu hizi nyingine zitasubiri mwakani.